Ngoja, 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 ngoja. Before we do the 90 days challenge ya weight loss. Uko na voters card? Do you have your voters card? Yangu ndo hii. Ndo hii. Yes. Wewe kwa nini huna? Wewe kwa nini huna? Hebu enda uregister huko from today 29th September to the 20th of October. Una register kukua voter. Na by the way, venye tunaingianga sijui angabanga anga sijui huduma tunaitishwa sijui ID number. Tunapaswa kuwa tunaitishwa voters card. Hiyo ni kuonyeshana mimi ni Mkenya halisi anayejua rights zake za kuvote. We are changing this country. Go and get your voters card. Hata hii yangu naenda kuangalia ka iko valid. Nisifika huko hiyo siku uanze kuniambia ni mzee. Go get your voters card. Yes. We are voting 2027. Si wote tuna vote. Si mmeona vizuri, si mmeona ya jana. Shida ni politicians. Si mnaona ya jana Kaluma boy. Shida ni politicians wa Kenya na najua sasa wamejaa juu hawakuwa involved. Sisi wa Kenya tukuungana. Mimi nitakujua na Subaru niambiwe na incite watu. Go get your voters card. That is not incitement.
So guys, nimekuja hapa niwaambie voter registration imeanza. Pigie huo cousin yako, auntie yako, rafiki yako, boyfriend yako, side chick wako, mwambie aregister. Tunataka kura, tunataka kura za kutoa huyo jamaa. Thanks. Anyway, one time amnifollow Instagram.
It's D-Day, guys. Voter registration is ongoing. It has resumed today, the 29th of September. Go out and register as a voter. 2027, there are no excuses. Stories that, oh, my one vote is not going to count, is not going to happen. Remember the goal, one term. Go and register now. Tell your friend, tell everyone.
Owe, nikuulize, umechukua kura ama bado hujachukua kura? Bado hujachukua kura? Na sasa tutatoaje Ruto kama hujachukua kura basi?
Tamtoa na hiyo kura.
Alafu na mbona hujachukua kura?
Sasa labda nipindue kura sababu nilichukulia huko Kirinyaga last time nilichagulia na Kirinyaga.
Hi guys, my name is Chibeka Matara, and today I'm so excited because the continuous voters registration by IEBC resumes today, the 29th of September 2025, and I would want to encourage all of you to take action and register as voters if you are not yet a voter. I cannot stress this enough. We are the change we want. So we don't have any other option but to participate and engage meaningfully. Yeah, we have done the protests, we have done all of that stuff, but at the end of the day, we have to make the decision to participate in the process. Youth are the majority in our country, and we can't keep complaining of the outcome if we did not take part in the process. We are the change we want. So get up, get your vote, register as a voter, and let's participate.
Hiyo building pale, yes.
So it all comes down to this, guys. The protests we've held about bad governance, the TikTok lives, the X spaces, the Facebook lives, the town hall discussions. If we do not get this right, then good governance will forever remain just but a dream. But if you can get the courage, if you can get the time to hold a friend's hand, a relative's hand, and walk with them all the way to the voter registration desk, now make sure amejisajili kama mpiga kura, then we actually have a chance, even if it's 2% or 10%, to ever witness good governance. So inaanza leo, continuous voter registration starts today. Hold a friend's hand, hold a relative's hand, walk with them to the voter registration desk. Na si lazima ushikwe mkono, wewe mwenyewe ukiwa na time, man, enda pale, register as a voter, tuanze hii safari na tuimalize in 2027. Ama namna gani?
Have you registered as a voter? If not, you need to run. Run to the IEBC constituency offices, register as a voter today. By the Gen Zs, most of you are the ones who don't have votes. Go and register now. It has started. 29 September today on Monday, it has started. Now, remember, we are on a very tight rope as a Kenyan people. Why? Because most of the leaders we have, they have completely failed us.
Remember, we wanted to recall members of parliament, but the IEBC chair, Erastus Ethekon, told us that there was no proper legislation around recalling members of parliament. It hurt us, ilituumiza sana. Lakini tunajua elections za kuja na pia by elections za kuja. We have to make a statement because these leaders must understand that the power belongs to the people. It is sovereign and it is with the people. And that is what we will do. We will ensure that any type of bad governance, we erase it once and for all. It has only started, only started. We've not seen the end of it yet. Go and register as a voter. IEBC constituency office near you.
Wagwan wadau, mazee niko very very disappointed jo. Leo ni date 29 September ndiyo IEBC imefungua new voter registration. Mazee na vile tumepiga kelele kwa mneti tunasema oh, ikifunguliwa tutakuwa wa kwanza hapo kuregister. Nimetoka hii center ya Kasarani, cheki. Mi solo mazee ndio nimeregister. Hakuna wasee, hakuna mayouth, wase wana register huko hivyo ndani mazee, wamelala wanakunywa tu breakfast. Bana, tutachange gava hivi kweli wadau? Itawezekana mazee kama mnaogopa? Sasa kama hii ni siku ya kwanza mjitokei kujiandikisha, itawezekana aje mazee? Tupindue, tupindue mazee, tulete vijana kwa leadership. Ama nyi mnachekiaje? Ama ni mimi nachachisha mazee? Tungoje tungoje mazee, masiku ziendeende ndio watu wa register. Mazee tokeeni, siku ya kwanza ndio siku inafaa kujudge vile hiyo registration ama vile ile reg yenye wasee wamekuwa wanakula online iko, lakini mazee kama voter registration mpaka saa hizi saa 5 mi solo ndio nimeregister. Hey, itawezekana kweli ama basi tuko tu sawa tuende mpaka 2032?
Gen Z mlisema siri ni numbers, sio? So tutokee tuchukue kura. IEBC has resumed voter registration today, the 29th of September, and will run for an entire month until October 28th. You can register at any IEBC office in your constituency so long as you are 18 years of age and above, you have a valid ID or a valid Kenyan passport. Watoto wa 207 mmefikiwa. Those who already registered during the 2022 general elections also have a chance to either change their details or transfer to a new voting station. The IEBC already has details of over 22.1 million voters, and they're targeting 6.3 new voters, especially the youth. This will bring the total number of voters to about 28.4 million. Kura yako, future yako.
Yo, hebu niwaulize, mmeskaniwa macho mkienda kuregister kura? Usikii leo mazee, mimi ndio nimetoka kuregister kura yangu. Amini usiamini, nimeskaniwa macho. Niko na reason yoyote ya kushtuka? Rada. Usikii nimeshtuka sana. The last time niliona serikali ikiongea mambo ya kuskaniwa macho ilikuwanga story ya Worldcoin. Na Worldcoin gava ilikataanga. Sasa mi mazee, time yenye mi kwanza niliamka mangware, nilikuwa nadhani hata ndapata watu wengi hiyo place ya kuregister. Kumbe mazee nyie hamtokei jo. Kwani mnapanga kutokea lini wadau? Tokeeni, tokeeni. So mi mazee kwenda kufika hapo naona nimeanza kuskaniwa macho. Nauliza huu madam, ilikuwanga ni madam, namuuliza hii rada, mbona naskaniwa macho? Huu madam anaanza kunielezea, oh, ni vitu mpya IEBC imeleta, oh. Alinielezea elezea hapo vitu zenye sikurada, lakini saa mi nikasema now that mi nilikuwa focused, lazima nipige vote, yani lazima niregister kura. Nikasema wacha niregister kura, alafu sasa tutakuja kujua masaa ingine. Rada. Sasa usikii mazee, hata sijui nimeanza kusikiaje kwa macho. We, endeni mregister kura lakini mazee.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.